Habari za wakati huu?
Salama, sijui kwako.
Salama. Pengine ujitambulishe kwa majina yako na utuambie shamba ambalo tuko hapa linamilikiwa na kampuni gani au taasisi gani?
Kwa majina naitwa Getrude Isa Frank, ni kampuni ya Seminis, tunajihusisha na uzalishaji wa mbegu za mboga mboga mbalimbali. Tuna nyanya, tuna hoho, tuna matikiti, tuna cabbage, pia tuna zucchini.
Kwa mbegu ambazo umezitaja ni mbegu ambazo zinazalisha matunda ambayo watu wengi wanatumia au mboga mboga ambazo watu wengi sana wanatumia. Pengine mwitikio ukoje kwa Watanzania kuja kuchukua mbegu katika taasisi yenu na kwenda kufanya kilimo?
Kwa saizi mwitikio ni mkubwa kwa kweli, ni watu wengi sana wanakuja wanachukua mbegu zetu kwa sababu ni mbegu nzuri sana na zinasifika sana, zinazaa vizuri na zinastahimili sana.
Kuna changamoto nyingi sana hususan za kimazingira ambazo zinawakuta wakulima. Unakuta mtu kachukua mbegu mfano ya nyanya, ameenda kufanya biashara lakini ameenda kufanya kilimo, lakini baada ya muda mfupi mbegu hizo unakuta zinakufa na nyingine haziwezi kuwapa matunda na wanapata hasara. Changamoto ni nini sana hasa kwenye upande huo wa mbegu kufa au mazao kutokufikia lengo husika la kwenda kupelekwa sokoni?
Kwenye hiyo hapo changamoto kubwa inakuwa labda ni kwa mkulima kushindwa kuchagua mbegu bora kutokana na eneo lake alilopo. Kwa sababu kama ushajua eneo lako lina changamoto ya kitu fulani, lazima utaenda kuchukua mbegu ambayo inaweza ikakinzana na hicho kitu. Kwa mfano labda kuna ugonjwa huu wa kunyauka, inabidi uchukue mbegu ambayo inaweza ikakinzana na huo mnyauko. Lakini pia kuna management zingine, kwa mfano kama kumwagilia, kupiga dawa. Usipofanya hivyo vizuri lazima usipate matokeo yaliyo bora.
Kwenye taasisi yenu umezungumza vyema kabisa kwamba kuna changamoto ya mbegu mbalimbali ambazo zinakuwepo, kwa labda kuna sehemu za mnyauko na nini. Nyie mmejipangaje au mnatoa elimu kwa kiwango gani, kwa kiasi gani kwa hao wakulima ambao wanakuja kuchukua mbegu kutokana na maeneo ambayo wanatokea?
Kwanza kwa sisi kampuni yetu tunazalisha mbegu nyingi. Kwa mfano kuna mbegu tofauti tofauti kutokana na maeneo tofauti tofauti. Kwa mfano kama kuna maeneo yana mvua nyingi, tunazalisha mbegu ambayo inastahimili hizo mvua nyingi. Lakini kama kuna sehemu ambayo kuna mnyauko, tunazalisha mbegu ambayo haina mnyauko. Kwa hiyo ni yeye mkulima ajue eneo alilopo, na pia kuna wataalamu mbalimbali wanaweza wakamshauri mbegu gani atumie kutokana na eneo alilopo.
Kwa hivyo nyie mnatoa elimu kabla ya kumpa mkulima mbegu.
Ndio, tunatoa elimu, pia tunatoa sapoti nyingi nyingi kwa mkulima.
Kuna changamoto moja ya madawa. Mimea mingi ya wakati huu au kipindi hichi inahitaji madawa mengi ili kuweza kukua. Athari ikoje kwenye swala la madawa ambayo yanapigwa kwenye mimea yenu au mbegu ambazo nyie mnatoa? Zina athari kiasi gani kwenye maisha ya binadamu?
Kwa sisi hapa, sisi haina athari yoyote kwa sababu dawa zote zina kitu kinaitwa PHI, pre-harvest interval. Kwa kama mtu akivuna baada ya ile pre-harvest interval kufika, haina madhara yoyote kwa mtumiaji.
Watanzania ambao wapo na wanatamani kufanya kilimo na kuja kuchukua mbegu kwenu, wategemee kupata mbegu ambazo zina bei ya Kitanzania au bei zenu nyinyi ni kubwa ambazo Mtanzania hawezi kuzi afford?
Bei zetu ni nafuu sana, na ukilima unapata hela yako na faida kubwa sana inapatikana.
Na pengine kwa vijana ambao sasa wapo mtaani na hawana ajira na hawajajua fursa hii, neno lako sasa kwa vijana ambao wako mtaani na wanatamani kufanya kilimo lakini bado hawajaitambua fursa hii kutoka kwenu?
Kwa vijana ambao wako nyumbani nakaribisha sana. Kilimo ni uti wa mgongo, lakini pia kilimo ni kimbilio. Kwa sababu ukishapata tu eneo dogo ukazalisha, unaweza ukapata faida yako na usitegemee tena ajira. Hii mbegu inaitwa Tawala, ni mbegu mpya ambayo imekuja sio muda. Hii mbegu ni fupi, yani haiendi juu sana. Kwa hiyo hata kama unataka kulima, hutaki kufanya hizi staking, ukaweka hizi nyaya, unaweza ukainanilia, unaweza ukailima. Afya kitu kingine, hii ni kubwa, yani ina matunda makubwa kama unavyoona, ina matunda makubwa sana. Afu kitu kingine inawahi sana kukomaa. Ukishatoka kwenye kitalu ukiipanda ni siku 75 ushaanza kuvuna. Afu kitu kingine ina matunda magumu sana, yani matunda yake ni magumu, kwa hiyo unaweza ukasafirisha kwa umbali mrefu. Kwa hiyo kama unataka kufanya export au kusafirisha sehemu mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ni nzuri sana. Afu kitu kingine ina majani mengi sana. Kwa hiyo kama sehemu ambayo ina joto unaweza ukailima, inastahimili. Afu pia kitu kingine kwenye hii hapa inaitwa Tawala, mbegu ya Tawala ina uwezo wa kukaa muda mrefu hata kama hujaweka kwenye friji. Kwa hiyo unaweza ukaitunza hata kama umeinunua umeweka ndani, inakaa sana muda mrefu.